Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni Thursday kwa wale ambao watafunga, mashallah, waendelee kufunga saumu makbul, sababu kuna saumu ambao wanakuja mbele yetu hapo tunangoja. Leo ni tarehe 27 Kiislamu, kesho naweza fika 28, 30 hivi. Ikiisha tunaanza mwezi wa 12, tunaanza kufunga. Tutafunga mpaka siku ambao tutachinja inshallah. So wale ambao wanafunga, nashukuru, funga, endelea kufunga. Nataka kuongea hii pool imeweka juu ya siasa. Na siasa ambayo nataka kuongea juu ya Ruto. Vile Wakale wana rule na wakati Wakale wako kwa power vitu inakuwaje? Wacha nizime kidogo hii ndege ipite. Haya, tuendelee. So vile Wakale wana rule na vile Wakikuyu wana rule. Different inakuwa hapa, different inakuwa kwa uwizi. Different inakuwa kwa uwizi na kuua. Kwa sababu gani? Wote Wakale na Kikuyu wote president zao umeua. President zao wote umeua. Kikuyu wameua, president zao zote umeua. Hakuna president wa Kikuyu ambaye ni malaika. Wote wameiba. Kuna Kikuyu president ambaye hajaiba. Wote tuone Ruto, uwizi ya Ruto ndio sumu. Hapana, wote wameiba. Na tukitaka change ya kumaliza uuaji na uwizi, lazima watu wengine pia wauliwe. Lazima watu wengine wauliwe pia. Tukitaka kumaliza uwizi, lazima watu wengine pia wauliwe. Walikuwa kwa hizo maserikali iliyopita, waliko kwa serikali ya sahii. Tukitaka Kenya ikuwe na maendeleo, ikuwe na discipline, hakuna kuiba, lazima watu wengine wauliwe, lazima watu wengine walipe madhambi walifanya. Na hii wote wanafaa wafanyiwe hivyo. Ukuwe ni president wa Kikuyu aliongoza na aliiba, achukue hatua, kwa sababu huwezi kuwa hiyo rules inaletwa Ruto sahi, hao wengine wafai hiyo rule. Hiyo ni unafiki. Huwezi kuwa hizo dhambi zote inaletwa Ruto sahi, hao wengine ni malaika. Haiwezekani, kwa sababu mtoto akuangu bila alilelewa. Samaki kunjwa kawa ni mbichi, miti inakatwa kuanzia mizizi. So mizizi ya uwizi ilianza na first president. Mzizi wa uuaji ilianza na first president. Nini? Mzizi ya kukosa kufanya maendeleo ilianza na first president. Uzizi hizo zote ambao ukabila ilianza na first president, ikafuatwa na second, ikafuatwa na third, ikafuatwa na fourth, ikafuatwa na fifth. Hata six ambao pia ataingia, atafuata mwendeleo, atafuata hiyo mtindo, atafuata hiyo mtindo. So hakuna haja hapa kulaumu Ruto, hakuna haja hapa kulalamika kwa Ruto kwa sababu ako kwa power. Yes, ako kwa power, hatukatai. Ako kwa kiti, hatukatai. Lakini hizi vitu ilianza lini? Ilianza lini? Ruto amekuja akapata hizi vitu, mimi na wewe tukakuja tukapata hizo vitu. So all and all, tukitaka kumaliza hizi uwizi kweli, tuko serious uwizi kama president, hey, lazima mizizi ikatwe, lazima foundation ikatwe, lazima mwanzo ikatwe. Kuna wale anafaa uliwe, kuna wale anafaa wafungwe, kuna wale anafaa wanyang'anywe mali yao kwa sababu ya uwizi, kwa sababu ya kuua watu. So uwizi ya ki President Ruto au uwizi wa Kikuyu ni uwizi wa Wakale wakiongoza, different ni kidogo sana. Wengine wanafanya maendeleo nao hapa Kenya, wengine wanaficha au wanafanya nao maendeleo nje. Simple like that.